Ana maisha ya kanisa. Hakuna mtu ambaye ana maisha ya imani. Mkienda pasipo Roho Mtakatifu mtarudi yale yale. Na ndio maana leo watu wanatembea pasipo Roho Mtakatifu, wanayarudia yale yale. Kabla hajaokoka alikuwa anatongoza na sasa anatongoza. Kabla hajaokoka alikuwa anakula rushwa na sasa anakula rushwa. Tukiyakagua maisha yako kwa mizani, tunaona uko fiti. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuishi peke yako.
Amen.
Unamhitaji Roho Mtakatifu. Wasikudanganye waliokupatia misalaba. Wasema huu msalaba utakulinda ili ukining'iniza utakuwa una hofu ya Mungu. No, wanakudanganya. Hao waliokupatia maji wanasema haya maji utakuwa unanyunyiza, ukinyunyiza tu kwenye kona yako ya nyumba, basi nyumba yako itakuwa na hofu ya Mungu na wote mtakuwa watakatifu. Ni utapeli kwa jina la Bwana aliye hai. Lazima tumpe nafasi ya kutosha Roho wa Mungu, ndipo maisha yetu ya imani, maisha yetu ya Kikristo yatakuwa salama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo kanisa limepuuza kabisa, limeweka mipango yake, linaweka mambo yake, na ndio maana mahubiri mengi ya leo ni njoo utabarikiwa, utainuliwa. Lakini nikuambie wazi, hauwezi kubarikiwa nje ya Roho Mtakatifu. Hauwezi kuponywa nje ya Roho Mtakatifu. Miujiza inatokana na Roho Mtakatifu. Uponyaji ni wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ya rohoni, sio mambo ya mwilini. Tusipompa nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa hili, ni sawa na vyama vya siasa vyovyote vile. Uliwahi ona chama cha siasa kina Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Na ndio maana unakuta ibada zimepoa. Kwanza kunatengenezwa na utaratibu fulani. Tusimame. Unajua tu hapa mambo yameharibika. Roho katoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumpe Roho Mtakatifu nafasi.
Amen.
Tuache mbwembwe nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha mbwembwe. Watu wanajivunia wasema mimi, naelewa kanisa langu ni Pentecost, miracle iliyoshuka toka mbinguni inaning'inia na kumeremeta. Hizo ni mbwembwe. Hata ukiliita kanisa la Roho Mtakatifu, kama ndani yake hamjampa nafasi ya kutosha, hiyo ni kuzimu ndogo. Haleluya. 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 Naongea kwa habari ya kanisa, lakini naongea kwa habari ya mtu binafsi aliyeamua kumpa Yesu maisha yake. Lazima umpe nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu ndani yako, utakuwa salama. Yesu anawaambia ya kwamba baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40, akayanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kihalisia ni Roho Mtakatifu, ndio mmiliki wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Hakuna Roho Mtakatifu hakuna ufalme. Usijidanganye, hakuna Roho Mtakatifu hakuna ufalme wa Mungu. Maisha yetu hayana madhihirisho kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Niwaambie wazi, ukijaa Roho Mtakatifu, kimruhusu nafasi Roho Mtakatifu, maisha yako yatakuwa ni maisha ya miujiza. Kuna watu yani wanachoangalia ni kuona miujiza kwenye TV na mingine inayotokea hapa kanisani. Yeye kazi yake ni kushangaa. Lakini miujiza haipaswi sisi tuishangae. Miujiza ni sehemu yetu.
Biblia inatuambia siku moja mwanamke mmoja Mkananayo alimwendea Bwana Yesu akamwambia Yesu, naomba uniponye, umponye mtoto wangu anaumwa. Yesu akamwambia, siwezi kuwapa chakula cha wanangu nikampa mbwa. Yule mwanamke Mkananayo anasema, Yesu, lakini pamoja na hivyo hata mbwa naye huokota makombo yanayoanguka anguka kwenye meza ya nani? Ya bwana wake. Kwa hiyo naomba na mimi unipatie hiyo miujiza. Huyu mwanamke Mkananayo alifahamu kwamba miujiza iko kwa Yesu, miujiza iko kanisani, lakini hiyo miujiza ni kwa ajili ya wana wa Mungu aliye hai, ni wale waliomkubali Roho Mtakatifu. Manake ukitembea mahali popote, miujiza itakuwa ikiexist kwako. Unafanya biashara, miujiza ina exist. Unafanya chochote, miujiza ni nini? Miujiza ni Mungu kuingilia kati mambo ambayo wewe usingeweza kuyafanya. Mungu anaingilia kati. Leo hii ukienda kuangalia mpaka unalala njaa, imekuwaje? Nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni mfanya biashara, unalala njaa, fungu la kumi utoi, sadaka utoi. Biblia inatuambia kwa habari ya muujiza mmoja ambao Mungu alitoa kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaitwa Filipo. Alikuwa anatembea mahali fulani. Alipokuwa anatembea mahali fulani akakutana na mpagani mmoja baada ya okoka, ila anaendaga kwenye dini. Anaendaga Yerusalemu kwenda kuabudu. Biblia inatuambia kwamba ikabidi aanze kumsemesha. Akamueleza yule bwana, akamwambia, ni kweli mimi nimeamini hiki unachoniambia, lakini je, ni uko tayari kunibatiza sasa hivi? Filipo akambatiza. Baada ya kubatiza, alipomaliza, Filipo alitakiwa akafanye kazi mahali pengine. Biblia inatuambia kwamba ili alipomaliza akachukuliwa na Roho akapelekwa mahali pale. That is miracle. Kuna vitu vingine ambavyo ukutage tu vimefanyika.
Amen.
Ni jambo la kawaida kwa mtu wa Mungu. Kwa nini hayafanyiki kwetu? Ni kwa sababu tumeweka pending habari za Roho Mtakatifu. Tumemweka pending Roho Mtakatifu. Tunadili na mambo yetu. Watu tunataka miujiza. Miujiza haiwezi kutoka. Miujiza ni ya Roho. Mjue Roho. Mtafute Roho Mtakatifu. Unautaka uponyaji, mtafute Roho Mtakatifu. Yeye ni Bwana wa kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame mahali pale ulipo. Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa kanisa, ndiye Bwana wa imani, ndiye Bwana wa uhai wako, ndiye Bwana wa maisha yako.